Yeah. MJ Records. MJ Records. Charlie. Marco Charlie.
Mazee utalia na test. Sijui alijuaje niko na six pack. Hata niwaambie, hii ni story ya unity. Kwa sababu huoni kama iko divided, usifikiri sina. Sawa? Sisi hapa vitu tuko united, cube zote zimeshikana zikakuwa moja, lakini ni sita, sawa? Kuna tofauti. Mazee mi kuna watu mimi husemaga ningekuwa na uwezo ningewaanzishia special awards. Niite Soya Special Student of the Year Award. Kuna wanafunzi unibamba sana. Tukiwa high school, si unajua mazee bullying ilikuwa ni illegal lakini bado ilikuwa na take place chini ya maji. Tulikuwa na boy fulani, utali alikuwa ni bully lakini huwezi mshika na makosa. Alikuwa na creative ways za kubully. Ni form 4. Unajua kawaida high school form 4 kuna base ma form 4 waga wanakaa. Hao ndio wazee wa shule. Charlie siku moja shakam akaita form 1. We, kuja hapa. Form 1 akakam. Kaambia form 1 beba mawe. Form 1 akabeba, inua juu. Akainua juu. Akapea form 1 instructions. Simama nyuma yangu. Unaona hii distance isiongezeke, isipunguke. Sawa? Form 1 akasema sawa. Wakaanza kutembea pole pole. Form 1 faithfully ako nyuma yake. Akaanza kutembea haraka. Form 1 haraka nyuma yake. Akaanza kujog. Form 1 akaanza kujog. Akacheki ile position ma form 4 wamekaa. Akikaribia tio base, akatoka mbio akipiga nduru. Woo! Guy, woo! Form 1 haja notice. Pia form 1 amemfuata mbio na mawe. Full sprint. Anataka kuniua. Anataka kuniua. Ma form 4 akika hivi, ile picha wanaona form 4 anatolewa mbio na form 1 na mawe. Ma form 4 hawaamini, anakuja towards ma form 4. Nakwambia ni ma form 4, unajua amepita staff room. Ma form 4 walimshika, walinyuka boy, kuja hapo unapiga form 4. Tinge mwanzo nimefanya nini? Akaenda kureport staff room. I've been bullied, akaambiwa silly form 1. Si tulikuona ukifukuza form 4. Enda nyumbani, suspension. Soya, special students. Mimi na support sana job ya watu wa NCIC. National Cohesion and Integration Commission. Wana do job serious, kutry kutu integrate. Lakini job yao ni hard, lazima tuwa support jo, kiroho safi. Juzi wameorganize soccer match between makondakta na matraffic policemen. Na kuambia zile vitu waliona na hawakuona. Game imeanza, unajua kawaida makonkodi washazoea kubeba watu extra. So game inafaa kwa 11-11, wako 18. Wana wa the extra. Game imeanza hivi mazeto kumeenda. Anytime ball inakuja side ya wasa conductor. Una kimswa traffic amekaa mbio mazee anataka kufunga. Unasikia goli na wika karao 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 karao. Wale wa the extra wanatoka field wanaenda nje. Ball ikirudi the other side wanarudi pitch bado wako 18. Mazee game imeenda, game imeenda. Chali mazee jo ashapiga ball through pass. Conductor anaenda kufunga. Goli ameona mazee ni yeye na conductor. Karao alifanya tu hivi. Kando kando kando. Chali ashazoea kuitwa kando, akaacha ball, akatoka nje na karao. Ati ni nini? Akaambiwa mazee ni crackdown, crackdown, crackdown katikati ya game. Game imeendelea mazee, hii game ni noma. Mazee ikabaki mahali jo, conductor alikanyagwa. Mbaya jo. Wanataka kupiga sub. Mazee wakagundua kumbe touchline yao inamaniwa na Mungich. Wamekata uwezi ingia juu ile game ingine hawakutoa ushuru. Sasa jamaa ameumia jo. Ana injury mbaya sana, naambia jo hii itakuwa ngumu. Hii itakuwa ngumu. Hiyo ni story ya kutry kuleta cohesion hata kati ya makondakta na watu wa traffic. Mupenda story za ghetto. Juu nimetoka ghetto. Ndio ni appreciate mali God amenitoa, si ndio? Ghetto kuna mawaida. Ghetto na ghetto kimsee anakulaga tu kidogo kidogo, anapiga zoezi wiki mbili. Walking style tayari ina change. Ako peke yake. Ala, ako peke yake.
Watalii ukikutana na yeye hivi unajua wa huyu msee ni noma, unajua ni zoezi ya wiki 2. Haja notice kumbe side moja pia imeshona kushinda ingine kidogo kidogo juu aibalance wagwe. Makosa ni ulize directions kwa waiter wa ghetto. Buda, ni aje? Unaweza nishow mali KNT iko? KNT, eh? Haina noma. Unacheki ibaro. Anatana na cheki. Wachana nayo. Chukua hii ingine. Unamwambia haina noma. Ukiteremka utakam kwa junction. Kwa junction. Usichukue the lower route. Chukua the upper route. Yani ukishafika hapo uliza directions utaonyeshwa. Kidogo ni kuflex. Ya mwisho na ghetto. Maze unajua ghetto kila kitu ni oversize. Waga ni so so. Maze ukiingia hoteli ya ghetto food ni so. Kama ni chapo, chapo inakuwaga so. Nikaga hoteli ya ghetto. Nikapiga order ni aje? Nipatie chapo na ndondo. Manze hiyo chapo ilikuwa so, venye nilisaviwa nikajua ni so. Niliambiwa boss, kaa chini tukutandikie. Safi watu, thank you very much. Tumeshukuru.